Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ili nikuhabarishe yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya. Hali ya wasiwasi iliweza kutanda katika eneo la Nanyuki katika kaunti ya Laikipia wakati wakazi wa eneo hilo waliamuka asubuhi na mapema na kuingia barabarani kuandamana kupinga ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Hali ikawa ya taharuki, giza kutanda hapa na pale, huku wakazi wakichoma tairi barabarani kuashiria kwamba hawataki kituo hicho kiweze kujengwa katika kaunti ya Laikipia. Cha kushangaza pakubwa ni kwamba hatimaye jeshi la Kenya liliingilia kati maandamano hayo na kuchukua madaraka ya kuhakikisha ya kwamba hamna yeyote anajeruhiwa, hamna yeyote ambaye anapata shida, ila kuwaomba wananchi wote waandamanaji kuwa na utulivu, kuwasilisha hoja ama kuwasilisha maombi yao pasipokuwa na shida na changamoto yoyote. Kwa hivyo jeshi liliamua kuwazungumzia waandamanaji. Tusikize vile waliweza kuwazungumzia wakichukua madaraka, mamlaka rasmi ya kuwachunga.
Sisi tuko hapa kufanya kazi. Kilio yenu imesikikwa. Tuko hapa kufanya kazi, hatuna nia ya kuumiza mtu yoyote. Ni watoto wetu kabisa, our brothers, mothers, our sisters. Hatuna haja ya kuescalate. So tusikizane tu, muongee, send your message, give us your petition. Tutapitisha.
Jeshi wa escort, jeshi wa escort, mpaka down.
Tukiwaambia mpige hiyo, mutoe sauti zenu mkiwa mahali fulani, because mkikuja sasa mpaka hapa, hata nyinyi mna.
Hao ni wanajeshi walikuwa wanazungumza hapo vile umeweza kutazama. Kabla nikuelezee kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Without wasting your time, back to our analysis. Waandamanaji walikuwa wanaandamana kupinga ujenzi wa kituo hicho cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Sasa jeshi likaingilia kati na kuchukua mamlaka rasmi, mamlaka ya kuwachunga ili wasije wakapata shida wakati wanaandamana kuwasilisha mambo yao kwa serikali. Umesikiza huyo mwanajeshi alisimama juu ya gari lile ambalo walilokuwa nalo, wakasema hatuna nia ya kugusa mtu yeyote, sisi tuko kazi, msiogope. Nyinyi ni watoto wetu, nyinyi ni brothers zetu, na nyinyi ni akina mama zetu, nyinyi ni akina dada zetu, hatuna haja ya kuwasumbua. Send your message, wasilisha petition vile mnataka, kwa sababu nyinyi ni Wakenya. Na waandamanaji kutoka upande huu mwingine nao walikuwa wanaitika wakishangilia, huku wakisema tunataka jeshi liweze kutu escort kuelekea mjini. Hapa we are one term. Nimefurahia vile wanajeshi wako na heshima. Nimefurahia vile wanajeshi wako na utu. Nimefurahia vile wanajeshi wako na ubinadamu. Badala ya kuwashambulia, waliamua kuwaambia sisi tuko kazi na tutawachunga, hamna yeyote ambaye anaenda kuwagusa.
Liwe liwalo liwalo na liwe, sisi tuko kazi, lazima tuhakikishe ya kwamba muko salama salimini. Unajua kuna madai ambayo yaliweza kutolewa siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 5 hiyo jana na kiongozi wa chama cha DCP humu nchini Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikwisha kudai kwamba kuna baadhi ya wanajeshi ambao waliweza kuwasilisha ujumbe kwake, huku wakisema hata hao wenyewe hawataki kituo hiki cha karantini kujengwa katika kaunti ya Laikipia kwa sababu wameweka kambi yao hapo na wako na familia, wako na watoto, wako na wake ambao wanastahili kuchungwa na maisha yao hayatakiwi kuhatarishwa wakati wale wa Marekani ambao wako na Ebola wataletwa katika taifa letu la Kenya kule Laikipia ili kushughulikiwa pale. Sasa nimefika mahali naweza kuamini wanajeshi wako na utu, wamesema lazima tuwachunge, hamna yeyote ambaye yuko na shida na nyinyi, wakachukua mamlaka ya kuwachunga. Unajua, wakazi waliamka asubuhi na mapema wakiandamana, hawataki baada ya serikali ya Rais William Ruto kukubaliana na serikali ya Donald Trump kusaidiana kujenga kituo cha karantini cha Ebola katika kaunti ya Laikipia. Na Marekani iliweza kutenga bilioni, not milioni, bilioni 1.7 kwa serikali ya Kenya, watume hizo hela ziweze kutoa usaidizi wa kujenga kituo hicho ili Wamarekani wale ambao wako katika taifa la Kongo penye Ebola kumelipuka wasafirishwe na ndege waletwe hapa Kenya. Marekani imefunga mpaka wao, hawataki wananchi wa Marekani waingie pala ambao wako na Ebola. Waletwe Kenya washughulikiwe, wakipona ndio wanaweza kuruhusiwa kwenda Marekani. Wamefunga mipaka. Uganda imefunga mipaka, hawataki mambo ya kusafiri kuelekea huko DRC Congo, hawataki. Lakini Kenya tumefungua milango. Na Ebola ikifika ama ikikushika ni hatari. Damu inatoka kwa mapua, inatoka kwa mdomo, inatoka kwa masikio, inatoka kwa macho. Mahali popote kuna shimo mwilini, lazima damu iwe inatoka hapo, na within 21 days kwisha. Sasa tunataarifiwa ya kwamba serikali ya Marekani imetuma wataalamu wao huku ama katika taifa letu la Kenya kusaidia ujenzi huo. Na serikali ya Marekani imesema inatuma madaktari wenye ni wataalamu kushughulikia mambo ya wale ambao watakuwa na wamefikishwa Kenya kushughulikia Wamarekani wenzao ambao wako na Ebola. Je, tunauliza mbona hawakuruhusu? Kwa sababu hata Marekani ni taifa kubwa bana, ni continent, not even a country, ni continent mzima, ni kubwa. Si wangetafuta msituni mmoja kule Marekani wajenge kituo hicho, washughulikie wale wa Marekani wako Kongo, wasafirishwe waende huko Marekani washughulikiwe pale. Hamna msitu? Hapo ndipo tumefika. Ni jambo ambalo limeweza kupingwa hapa Kenya. Watu wameandamana, wamechoma tairi barabarani kuashiria kwamba sisi hatutaki kituo hicho kujengwa hapa Kenya na Marekani. Mbona mnaenda kuleta Ebola kutoka Kongo? Rwanda wamefunga mipaka, sisi tumefungua. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea kuhusiana na maandamano ambayo yaliweza kutanda siku ya leo Nanyuki katika kaunti ya Laikipia. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always on the WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Omokenya TV, be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye bye.